Yaani mwaka 61 wakati wapata uhuru Tanzania, Tanzania independence uhuru, ndio nilichaguliwa kuwakilisha shule yetu kule kumpa zawadi Mwalimu Nyerere. Tulimpatia mkuki na ngao, alafu nikampatia na fimbo, nikamshika mkononi, wakatupiga na mapicha pale. Bibi alikuwa amevaa soksi za Yanga na viatu vyeusi. Hamia Dar es Salaam, nikawa nilikuwa naishi naye pale Msasani pale. Wewe kuitwa pale Central Dar es Salaam Central Police, kituo cha kati cha Dar es Salaam pale. Yaani nilipewa zawadi. Kama mkuu wangu yule mkuu wa Mnyamwezi, alikuwa anapenda sana. Kwa mfano kama siku ya weekend Jumapili na Jumamosi, nilikuwa nambeba kwenye bisi yangu, tunasema hapa kwa Sabai Beach. Basi tunakustarehe tu. Kwa hiyo nilikuwa sihangaiki na usafiri.
Ni Mzee Swedi mzaliwa wa wilaya ya Muleba mkoani Kagera, akieleza alivyopata bahati ya kukutana na Mwalimu Nyerere enzi za uhuru pamoja na maisha yake anayoishi tangu kipindi hicho mpaka sasa, ikiwemo kufanya kazi kwenye balozi mbalimbali, sambamba na kueleza kilichosababisha mpaka anapata fursa hizo. Mimi ni Lameck Richard, karibu.
Mimi kwa majina naitwa Mzee Swedi Katagali Kasigano, ni mwenyeji wa kijiji cha Nyabuye hapa Ruranda, kata ya Ruranda. Ni sasa hivi na miaka 74 miezi 8.
Una umri gani sasa hivi?
74 miezi 8. Nilimaliza shule ya msingi mwaka 61 wakati tulipata uhuru Tanzania, ndio nilimaliza shule ya msingi. Niko hapa katika kijiji cha Ruranda, kata ya Ruranda hii kama mkulima. Yaani mwaka 61 wakati wapata uhuru Tanzania, Tanzania independence uhuru, Mwalimu Nyerere alikuwa kuja na viongozi wengine pale shamba. Nilikuwa nasoma darasa la 4, ndio nilichaguliwa kuwakilisha shule yetu kule kumpa zawadi Mwalimu Nyerere. Tulimpatia mkuki na ngao, alafu nikampatia na fimbo, nikamshika mkononi, wakatupiga na mapicha pale. Alikuwa huyo mwalimu alikuwa amepasua waya, alikuwa amevaa shati na kaptura ya Amerika, kaka ya Amerika za zamani zile. Bibi alikuwa amevaa soksi za Yanga na viatu vyeusi Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo niwahi kupata kumpa mkono na ile fimbo.
Ulijisikiaje kuona wewe unakuwa sehemu ya Watanzania ambao wamemgusa mkono lakini pia kumkabidhi hiyo zawadi?
Nilijisikia sana tena, ilikuwa bahati miaka ya 80 nilihamia Dar es Salaam, nikawa nilikuwa naishi naye pale Msasani pale. Nyumba ya mwalimu iko pale Msasani, ilikuwa inafuatana nyumba ya Samora na nyumba ya Obote. Sasa ile parokia ya Oysterbay ndio alikuwa anasalia pale, alipokuwa haiko ziara za nje, kila misa ya asubuhi nilikuwa najitahidi kwenda nini kusali naye na tena wai mlangoni kumpa mkono. Ukiwa mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, unampa mkono bila shida. Hakuna hata kusumbua. Maana nilikuwa bado kijana. Nilikuwa nathaminiwa. Basi kwa hiyo niishi naye pale pamoja na mwanzo wa Kardinali Rugambwa, sasa marehemu aliyekuwa ndiye alikuwa nani kardinali wa kule nani box yake ilikuwa Santa Joseph, lakini alikuwa anaishi na Santa Peter, ndio ilikuwa makao yake ya kulala.
Kwa upande wa elimu yako umesoma mpaka darasa la ngapi au level gani?
Elimu nimesoma kwa nimesoma madarasa manne. Madarasa manne ndio nikawa mwaka 61 nimemaliza darasa la 4. Na pale niliingia kwenda Dar es Salaam kule nikawa nimepata kazi ya ujenzi kwenye mashirika mbalimbali kama ya Meko, Jobura Industries, nilikuwa nafanya kazi ya ujenzi kama carpenter na masons. Baadaye nikachukua kaenda nani kwenda nani Forodhani Hotel, nikachukua nani upishi, mambo ya upishi, nikapata cheti cha International Guest Cooker. Kwa hiyo nilikuwa catering officer, nilikuwa nalikuwa kwenye mabaraza mbalimbali ya pale Ikulu kwenye vifo za kitaifa kwa kusaidia kuhudumia na huduma wengine, kukaribisha wageni, kuandalia wageni maakuli na vinywaji.
Ni ubalozi gani ambao unaukumbuka ambao ulibahatika kwenda kuwapikia pale?
Ubalozi ambao ni ubalozi wa Finland na ubalozi wa Canada na Denmark. Nilikuwa na watu hao nimedili nao sana hao.
Uliwezaje kupata hiyo fursa wewe kama sehemu ya Watanzania na kuaminiwa na watu wa nchi za nje kuwapikia chakula?
Fursa hiyo nilipata kwa kufuatana na ile certificate yangu nilipata kutoka kule chuoni Forodhani, nilikuwa inaniongoza. Maana kawaida hao ma expert wazungu hao wakaa miaka mitatu mitatu walikuja wengine sababu vile vile. Sasa walivyokuwa kufuatana na uaminifu wangu, wakuwa wakiondoka wananihamisha pengine, wakiondoka wananihamisha pengine, mpaka nimestaafu kurudi nyumbani. Wakawa wananiomba kwamba ubaki kwanza hapo, twende kuwa na sawa pale narudi Bukoba. Maana babangu alifariki mwaka 81, pale kwa baba ni mtoto wa mwisho, nilikuwa kama mwenye umri ikabidi nirudi na yule mke wangu wa Kinyamwezi, tukaja huku Bukoba. Mwaka
Turudi kwa familia yako, ulioa mwaka gani na umebahatika kuwa na watoto wangapi mpaka sasa hivi na wake wangapi?
Mimi nimebahatika kuwa na wake wanne mpaka sasa hivi katika wazee wangu. Mke wa kwanza nimeoa mwaka 75 mwezi wa 7, ambaye nilizaa naye watoto watatu. Basi bahati mbaya huyu mama ameshafariki, ndio nikapata mwanamke wa pili. Nikana kama na miezi miwili hivi, lakini hatukuweza kupata mtoto. Sasa mke wa tatu ndio huyu Mnyamwezi wa Tabora, Alikuwa mwanajeshi na huyu mke wangu wa Tabora alikuwa mwanajeshi vita vya Amini, alikuwa mstari wa mbele, alikuwa volunteer wa kikosi cha vita vya Amini. Kwa hiyo mama nimezaa na watoto watano, wawili wa kiume, watatu wa kike. Sasa mke wa nne ambaye na sasa hivi nimezaa naye watoto wanne, bahati mbaya ni bubu, lakini tunaishi vizuri tu.
Kitu kikubwa ambacho nimekipenda kwako ni kukuta na hii baiskeli na umri wako ulioutaja, lakini unaendesha kweli, utafikiri ni kijana wa miaka 17 ama miaka 20.
Sawa sawa.
Pengine nini kilichokuvutia ukaamua kuwa na baiskeli ya aina hii na jinsi ulivyoipamba?
Mimi kama nilivyokuambia baiskeli, mimi kwa baiskeli ya kwanza mwaka 73 mpaka leo sijaweka baiskeli chini. Baiskeli ya kwanza iliisha, kapata ya pili iliisha, hii sasa niyo nayo sasa hivi karibia miaka 40. Nilipata hii baiskeli nilipata mwaka 85 mwezi wa 4 tarehe 10. Mpaka leo ndio nadili nayo.
Nini kilichokuvutia ambako ukaamua kuipamba hivi?
Yaani tangia ujana. Tangia ujana kwanza nilikuwa vijana niona Wasukuma walikuwa wanapenda kuzipamba baiskeli zao. Basi na mimi nikawaiga, nikaanza kupamba na Mungu akanijalia nikawa nimeoa mwanamke kule Usukumani.
Hii baiskeli unaitumia kufanya nini?
Hii biashara natumia kwa sasa hivi kwa shughuli ndogo ndogo, kwenda sokoni, kwenda kanisani, kwenda hata Bukoba niwahi kwenda nayo mara tatu Bukoba mjini.
Kilomita zaidi ya 80 kutokea hapa Rulanda, sio?
Tena miaka nyuma ilikuwa bado hata lami ilikuwa haijapigwa. Nilikuwa na mke wangu kutoka habari kule saa 11 tulifika Bukoba saa 12 jioni. Kama Dar es Salaam kule ilikuwa wiki ya usalama barabarani, wahi kuitwa pale Central, Dar es Salaam Central Police, kituo cha kati cha Dar es Salaam pale. Yaani nilipewa zawadi kufuatana baiskeli ilikuwa na kila kitu, walicheki taa, wakacheki side mirror hivi, wakacheki speedometer, wakacheki matairi, wakacheki pedo, yani maana side mirror yangu kuangalia upande wa kuangalia. Sasa inakuonyesha ulivyokuwa unakimbia hapa, ulivyokuwa unafanya kazi, inaonyesha ilikuwa inaenda kilomita ngapi ama na spidi ngapi, ilikuwa bado haijaharibika. Ndio ilikuwa naitumia kwa. Kwa hiyo wazungu wangu walivyokuta naipenda baiskeli, sasa walienda Ulaya kwenye likizo miaka nyuma kule ya 80 kitu, ndio kaniletea zawadi ya speedometer hii na hub. Ilikuwa nimeipamba baiskeli, nilikuwa na ndege, nilikuwa na simba, nilikuwa na chui, yani nilikuwa nimeweka madodo mengi sana. Yani nilikuwa nimeipamba kwa baiskeli yangu. Kipindi kile Simba inawaka moto na Yanga. Kwa hiyo nilikuwa nimeweka bendera za Simba kila kitu na basi ndio kama kana huyu mnyama Simba, kuonyesha kwamba ni shabiki wa Simba kweli kweli. Mpaka leo huyu mnyama bado ninaye.
Ulimpata wapi na ulimnunua bei gani?
Shilingi 5 za zamani pale mtaa ukitokea Mnazi Mmoja kati kabila na kituo cha polisi pale kama unaelekea Magogoni. Kama mke wangu yule mkuu wa Mnyamwezi alikuwa anapenda sana. Alikuwa anapenda sasa pale nilikuwa nambeba kwenye baiskeli mitaa ya Mwananyamala Kinondoni pale, tunaenda Selander Bridge kwenda Upanga, alikuwa anafurahi sana. Kwa mfano kama siku ya weekend Jumapili na Jumamosi nilikuwa nambeba kwenye baiskeli yangu, tunasema hapa kwa Starehe Beach, basi tunaenda kustarehe tu. Kwa hiyo nilikuwa sihangaiki na usafiri. Hii ni traveling bag hii. Kwa hiyo traveling bag. Wewe natumia kufanya shopping kama nikienda hivi madukani nanunua vitu nawekamo kisha hitimisho la shopping yangu nafungia hapo. Huko kama na abiria huku kwa hii hapa shopping yangu naweka humu ama naweka hapa kama nimenunua nyama zangu kama kilo 2 nafungia hapa kwenye na hapa bibi inabeba, hapa inabeba, hapa inabeba na huku inabeba kusukuma huku. Kwa hiyo inabeba zaidi ya mara 5.
Unaweza ukabeba abiria wangapi?
Mimi watatu. Watu naenda.
Unawabebaje hao watatu?
Yaani kwa mfano mimi hapa, mmoja hapa, mmoja hapa. Kwenye mti, kwenye kiti na kwenye keria ya nyuma, back carrier. Kwa hiyo naweza huko Masaki.
Kupitia huu uzoefu ulioupata kwa kuishi nao viongozi, kuishi na mabalozi wa nchi za nje hawa, ni kitu gani ambacho ulijifunza wewe kama mzee?
Ndio. Mimi nilichojifunza hasa ni kuwa mwaminifu na upendo na upendo huu niliokuwa na kwa wazungu ndio naendesha hata kwa majirani. Ndio maana Mungu ameniweka hai mpaka sasa hivi. Maisha sio mabaya.
Baiskeli unaipenda sana?
Mimi naipenda sana baiskeli yangu.
Na nikushukuru kwa muda wako mzee, pia nikutakie maisha marefu pia.
Na sana sana shukrani sana mimi kwa kupatia fursa hii ya kuongea kwenye vyombo vya habari. Ombi langu ni kwamba msinitupe, mjitahidi mpaka nijione.
Utajiona mzee, usio na wasiwasi.
Nijione nilivyokuwa naongea na jinsi nilivyokuwa natoa swala yangu, basi na mimi nijisikie kwamba Mungu ananipenda, kwa nakuwa hai mpaka naongea na watu kama nyinyi waandishi wa habari.